Wanapongezwa.
Tumshukuru mbunge wetu Baba Mulugo ya watu Tanzania mpaka leo hii imeeleweka.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kufika siku ya leo. Mimi siku ya leo nilikuwa naiona kama ni Christmas au Pasaka au Eid el-Fitr, kwa sababu nilikuwa naisubiri kwa hamu kubwa sana. Kwanza ni kushukuru Peak Resource. Mheshimiwa mgeni rasmi huwa anasema kila siku, kampuni hii imeanza kutusaidia sisi Wangwala kabla ya production. Wameanza kutusaidia misaada mingi kabla ya kutoa leseni. Ndugu zetu hao wamefanya kazi kubwa. Cha kwanza, walianza kutujengea nyumba za walimu 2 in 1. Ziko pale Wanangwala, mnajua si ndio eh? Enzi za Mheshimiwa Donald diwani marehemu, Mungu amweke mahali pema peponi. Amekuwa diwani zaidi ya miaka 30 hapa. Tumefanya naye kazi kubwa sana. Lakini Mungu amemchukua miaka miwili iliyopita. Huyo ndiye alikuwa muasisi wa hapa. Sasa wakatujengea nyumba pale kabla hawajaanza production. Lakini baadaye walitujengea nyumba za walimu zingine Itizilo, kijiji jirani kiko hapo. Nyumba za walimu, tuwapigie makofi. Msichoke makofi hayo, naweza msipige milele, lakini leo yapigwe tu. Lakini ndugu zetu hawa wametuchimbia kisima cha maji Idodomia, tuwapigie makofi. Wametuchimbia kisima cha maji hapa Ngwala kijijini, kisima cha maji kipo, tuwapigie makofi. Wametuchimbia kisima cha maji hapa vile vile. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu zetu hawa wametujengea sehemu ya kupumzika wagonjwa kwenye zahanati yetu hapa. Wametujengea nyumba ya mwalimu magereza. Lakini ndugu zetu hawa wamekuwa ni msaada kweli pale inapotokea shida mbalimbali za Ngwala. Kama mnavyojua, Ngwala tulikuwa tuna barabara. Ilikuwa mimi nikija hapa, kwa sababu hapa ilikuwa ni ajenda ni barabara tu. Unaogopa kuzomewa, maskini ya Mungu. Mheshimiwa Diwani, na wewe njoo hapa. Njoo mdogo wangu. Ni kuwatuliza wananchi wa Ngwala kwamba ipo siku Mungu atajibu maombi yenu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, ilikuwa nikija kwako nikisema Ngwala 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 Ngwala, tunapeleka hiki, tunapeleka hiki kidogo kidogo, lakini tulikuwa tuna uwezo wa kutengeneza barabara kilomita 46. Ni uwezo wa TANROADS, hata uwezo wa TARURA hatuwezi kutengeneza barabara kilomita 46 from Kininga to Ngwala. Lakini Peak Resource mwaka jana wametupatia bilioni 1 na milioni 600 kutengenezea barabara kutoka Kininga mpaka leo magari yamefika hapa, karibuni magari 20 yako hapa. Tuwapigie makofi. Na hivi ninavyosema, wataendelea kutengeneza barabara hii, kuiboresha zaidi na kuweka kifusi kikubwa. Ismail, au mimi muongo? Na wewe njoo hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, hawa watu wameanza kutoa misaada hata kabla ya kuanza kuzalisha. Maana wengine wanasema umefanya nini? Hawa wameanza kutoa misaada kabla ya kuanza hata kuzalisha. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, leo Bwana Ismail kaninong'oneza leo asubuhi, katika mipango yao, nilikuwa nasoma na hapa, katika mipango yao hivi karibuni, hili jambo ni kubwa sana, mnisikilize. Madini bila ulinzi ni kazi bure. Kwa hiyo tumejitahidi sisi wananchi kwa nguvu zetu, tumesimamisha jengo la kituo cha polisi mbele pale, karibu na mnara mnaouona pale. Mbele kidogo pana kituo cha polisi, kwa sababu tuliona Ngwala ni mbali. Ndugu zetu hawa wamesema watamalizia kituo cha polisi mwe walambe la makofi. Kwa hiyo wataanza mchakato wa kumaliza kituo cha polisi ili tuweze kumuomba RPC na OCD yupo hapo kwa niaba, watuletee polisi hata wawili kwa ajili ya kuimarisha ulinzi katika kata hii. Lakini wiki iliyopita nilimpigia Ismaili simu kwa niaba ya wananchi, baada ya kuja kufanya ziara hapa, wakaniomba tumalizie ujenzi wa sekondari ya Ngwala. Wananchi na serikali tumeshaanza ujenzi madarasa mangapi pale? Manne, Mheshimiwa Diwani. Ndugu zetu wa Peak Resource wameahidi Ndani ya mwaka huu kuanzia this July to December hapa katikati watamaliza kujenga madarasa mawili. Wala bila makofi. Mwe awawi eo. Awawi eo. Wanona eti. Sasa Ismaili hapo alikuwa ananongoneza hapo, na mimi nimempa adhabu nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, nimempa adhabu nyingine. Nimemwambia huwezi kujenga ofisi madarasa bila kutujengea ofisi. Amesema ameenda kumnongoneza CEO wao pale. Kwa heshima mbunge amesema wataongeza na ofisi, na nyinyi ndio bila makofi. Kwa hiyo wataongeza na kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti na mkurugenzi yuko hapa. Watatujengea madarasa mawili yatakuwa 6. Watatujengea na ofisi. Kwa hiyo jiandae kuleta form 1 mwezi wa kwanza hapa. Kwa hiyo Ngwala muendi Kapalala tena. Kuanzia mwezi wa kwanza ndugu zetu wa Ngwala walikuwa wanatembea kilomita 46 from Ngwala to Kapalala, 46 kilometers by walking. Kwa hiyo sasa hawatatembea kuanzia mwezi wa kwanza. Ismail, nakushukuru sana. Nakushukuru sana, tuendelee kushirikiana. Tunajenga VETA pale Mkwajuni. Baadhi ya vijana kama 20 hivi watachukuliwa mwaka kesho baada ya VETA kuisha kwenda kupata mafunzo ya masuala ya fundi mchundo, useremala, fundi umeme na mambo mengine ya uchimbaji na kadhalika. Kwa hiyo tunakushukuru sana CEO Bwana Ismail. Lakini taarifa nyingine kutoka serikali kuu, ndugu zangu wana Ngwala, kama mlivyoona, hata mimi leo nimeshuhudia umeme unakuja Ngwala. Nadhani serikali imeona umeme unakuja Ngwala. Katika kata zangu zote 18 ilikuwa bado kata hii tu kufungiwa umeme. Sasa kama mnaona umeme unakuja tayari na maji yapo. Sekondari hiyo hapo. Kituo cha afya mwaka jana tumejenga hicho hapa kijaisha, tunaendelea. Nadhani mpaka mwisho wa mwaka mkurugenzi ananiambia tutakuwa tumeshamaliza kituo cha afya hapa. Tulete waganga muanze kutibiwa. Na wanakuja wageni wengi sana Ngwala hapa, kama alivyosema, wanakuja mainjinia kutoka Australia. Wanaume kwa wanawake. Mwanamke akiwa injinia, mwanaume anaweza kawa daktari au akawa mwalimu. Kwa hiyo mambo yatakwenda vizuri. Mwisho, mimi nitoe shukrani. Bwana Ismail, nikushukuru sana. Mheshimiwa Sambila, mwenyekiti wa halmashauri, ipo siku ya kukaa na Ismail ofisini, mimi, wewe na mkurugenzi. Tutakaa watu wanne. Tutayaongea mambo mengi ambayo bwana wananipa mipango juu ya kuendeleza kwenye jimbo lako la Songwe. Tutakaa, tutaongea vizuri sana. Na hata mengine mengine haya, labda siku sababu mengine sikufikishii, lakini kwa kweli tumekuwa naye tukipigania sana. Unamfahamu? Ni mtu mzuri sana. Mapungufu hayo tumsamehe tu. Mimi namsema kutoka from my heart. Nakushukuru mwenyekiti kwa kauli yako. Ni mtu ambaye tumekuwa naye sana kufuatilia leseni. Wakati mwingine tunakuwa tunakwenda kwa waziri wa madini mpaka usiku. Mheshimiwa Baden ni shahidi. Mr. Baden, si ameenda. Baden.
Mr.
Yes, we visited the minister for mining even tonight. Tulikuwa pamoja wewe. Kwa hiyo wakati tunaona nyumbani kwa Doto kulilia ili leseni itoke. Kwa hiyo amekuwa ni mtu wa msaada sana. Mheshimiwa Rais kwa kutupa leseni. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, apokee salamu zetu sisi wana Ngwala. Lakini bila kusahau mkoa kama serikali. Bila serikali jamani, mkuu wa wilaya yupo hapa najua. Bila serikali yote tunayofanya hapa hamna chochote. Yote sisi tunasema maendeleo, maendeleo. Mimi mbunge ni mtu wa kusema tu, mimi ni mshenga tu. Lakini hebu simama mama. Bila huyu mama huyu ndio meneja wangu.
Mkurugenzi huyo.
Wewe kikalae sasa, ishatosha. Bila huyu mkurugenzi mimi sina kitu chochote. Huyu ndiye anayetoa hela. Mpaka mnaona mashule yanajengwa, tunachimba maji. Kila kitu mnachokifanya hapa ndio hela zinaingia kwa huyu mama. Asipokuwa mwaminifu haya, hamna chochote. Kwa hiyo tumpigie makofi mkurugenzi wetu.
Makofi jamani, makofi kwa mkurugenzi.
Madiwani wanapitisha, lakini huyu ndiye anatunza fedha zetu. Kwa hiyo tutashirikiana Mama Cecilia, Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya yetu ya Songwe kama mnavyomuona, ni mtu mpole, mnyenyekevu. Mimi paka namuogopa huyu baba. Solomon Itunda mimi namuogopa. Karama, hekima na busara zimepitiliza, zinamwagika. Mpigieni makofi jamani. Kiona mtu mzima kama mimi nayaongea mbele ya vyombo vya habari, naongea nina uhakika. Unajua, ngoja niwaambie, sisi wanasiasa, mbunge anajua. Ukishasikia tu mkurugenzi fulani amehamia kwako, unaanza kusema, unaanza kuuliza alikotoka. Aisee, yukoje huyo? Hata wewe sasa ulipoteuliwa. Mimi yaani mimi dakika mbili tumeshauliza kule ulikotoka, kule na Chingwea kule. Kwa siku Itunda anateuliwa tu pap, Solomon Itunda. Cha kwanza namfahamu, nikafurahi. Alikuwa katibu wa CCM mkoa wa Mbeya.
Na mimi nakaa Mbeya mjini pale, kwa hiyo namfahamu. Wakaanza kina Mwakipesila rafiki zangu. Ah, papa umepata DC mzuri sana. Hawa kina Mwaisenye, kina nani, waandishi wa habari. Ah, umepata kwa kweli na mimi nataka nishuhudie mbele ya umati huu. Tumekula bingo. Tumepata mkuu wa wilaya mzuri sana. Hana shida baba wa watu.
Pigeni makofi mengi, pigeni makofi namna ile.
Madiwani wote nyie ni mashahidi. Mkuu wa wilaya hajivuni, haringi, anajinyenyekeza mno. Mkuu wa wilaya, endelea kuwa na tabia. Najua hiyo ni tabia naturally, sio ya kuigiza hiyo. Ndivyo ulivyo, nimekupeleleza miaka yako yote ya ujana wako. Mungu akusaidie sana.
Safi sana.
Niendelee bado kushukuru waheshimiwa madiwani mlioongozana na mwenyekiti wetu wa halmashauri kuja leo hapa. Mimi mmekuja kunipamba. Mheshimiwa Tito, njoo hapa. Unashua diwani mzima na kitambi chake anacheza hapa, sio jambo la mchezo. Diwani mzima huyu ana kata yake anaongoza kata kubwa Mbuyuni. Lakini amekuja hapa kuchezea leseni, ana maana kwamba atapata hela service levy ya halmashauri. Tukipata service levy tutampe tena. Mimi nakuahidi hela ya kwanza, mheshimiwa mwenyekiti, na nakuagiza simama. Utakapopata ile mapato ya kwanza service levy ya Shanta, cha kwanza ukamjengea darasa moja. Huyu amecheza sana hapa leo. Asante baba. Umepata darasa moja. Shaibatu usione wivu, amepata darasa moja huyu.
Huyu ndo Papa Mulugo huyu.
4 5. Asante sana.
Asante sana.
Haya, kikale sasa shatosha. Wananchi wa Ngwala juzi wamenituma niseme haya. Wanaomba barabara kutoka Kininga mpaka Ngwala sasa ianze kwa ubora zaidi. Hilo ndio ombi lao kubwa. Cha pili, wanaomba barabara kutoka Ngwala iunganishwe na Gua. Sio mlivyonituma eh? Tatu, wanaomba, hili ndio walisema sana juzi, kutengenezewa barabara za hapa kijijini kama ulivyoniahidi wakati ule. Kwa kweli kijiji cha Ngwala kilivyokaa kiko hills and views. Yaani kwa watu wanaomba siku moja tutenge greda tuje lisafishe hali ya hewa ya hapa. Barabara hizo nadhani mmeona barabara za mitaani si nzuri sana jamani eh? Mvua ikinyesha kuna tope, watu wanaanguka usiku, huwezi kupita usiku bila tochi. Kwa hiyo Bwana Ismail Ukio hapa, na sababu nawe mwenyewe utakuwa mwanakijiji hapa, basi bishe kama ambavyo Shanta alitengeneza barabara za Mkwajuni, Saza, sio umetengeneza wenzako. Kwa hiyo naona unajua utafanya tu. Nguta longa tulakuchimbishe. Mwisho kabisa mimi niombe msituache. Utawaambia ndugu zako au msituache tunapoomba, na mimi ndio mwakilishi wao. Wananchi hawezi kuchoka kuomba kwa sababu tunahitaji vitu vingi, lakini kwa kiasi, ili na nyie mfanye biashara mpate faida, muendelee na shughuli zenu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.